Furaha, nderemo na vifijo kwa vijana wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM Kigoma Vijijini wakimkaribisha Asa Makanika, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini, katika baraza lao ambalo linaangazia namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao kitaifa na kichama. Mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Asa Makanika ametumia nafasi hiyo kuwafunda kwa kuwapa nondo mbalimbali kuhakikisha chama kinaendeleza harakati zake za kushika dola.
Kwa hiyo niwaombeni umoja wa vijana tuwe mstari wa mbele. Na bahati nzuri umoja wa vijana, historia imetulinda sana. Tuna historia nzuri sana katika taifa hili, kwa sababu hata harakati za ukombozi kwenye taifa letu ziliongozwa na vijana. Kipindi hicho Mwalimu Nyerere pamoja na wenzake walikuwa vijana, ndio waliongoza na kuasisi ukombozi katika taifa letu, lakini ukombozi katika bara la Afrika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utakubaliana na mimi, vyama vingi vya ukombozi katika bara la Afrika vimeanza kuteteleka na kuondoka madarakani. Chama chetu bado kimeendelea kuwa tumaini na kimbilio. Sasa hii sababu ya kuwa tumaini na kimbilio tuendelee kuienzi na kuitunza, tusibweteke. Mimi nazungumza na vijana, ninyi mmeenda shule. Kinachoendelea South Africa mnakiona. Vyama vimejisahau, vimesahau wajibu wake wa msingi. Wajibu wa msingi na malengo ya ukombozi katika bara letu. Vyama vimeanza kuteteleka. Mnaiona ANC sasa imeanza kuteteleka. Ni kwa sababu gani imeanza kuteteleka? Tumesahau misingi na shabaha ya uanzishwaji wa hivi vyama. Sasa mimi niwaombe vijana, tusiingie huko sisi. Tusiwe sehemu ya historia mbaya. Katika bara la Afrika, chama chetu cha Mapinduzi ndio chama cha kwanza kwa ubora na umahiri na umaridadi. Ndio maana nasema kwamba jumuiya ya vijana ndio kimbilio na tegemeo la chama chetu na ndio kimbilio na tegemeo na tumaini la ushindi wa chama chetu. Niwaombeni sana vijana wenzangu, niwaombeni sana. Sisi wote, kila mtu kwa namna yake, kipindi cha uchaguzi wa chama na jumuiya zake tuliomba nafasi, na kwa bahati nzuri ninyi wote ambao mmeshiriki kikao hichi, kila mtu kwa nafasi aliyoomba, Mwenyezi Mungu alimjalia akachaguliwa kwenye nafasi aliyoomba. Sasa basi, msingi wa chama chochote cha siasa duniani ni kushika dola. Kwa hiyo nawaambia hivi, muda wa zile kazi mlizoziomba ndio umefika sasa. Kwingine kote ilikuwa rasharasha, sasa muda wa mvua ndio umefika, kwa sababu ubora na uimara wako utapimwa wakati wa chaguzi zetu, kwa sababu ndio wakati hasa ambao tunatakiwa tufanye kazi kuliko kipindi kingine chochote, kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda.
Huyo amesema hivi, anajenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi, imepatikana eneo Mahembe, kwa gharama za kwake. Gharama za kwake, kuwepo na vyumba vya kutosha, ukumbi wa kutosha, kwa gharama ya kwake. Sasa alichukua fomu anagombea ubunge, unamuondoaje? Inabidi mje hapa mtoe maelezo. Huyu hatagombea kwa sababu zipi? Tukielezana tutamtoa. Lakini hivi vikura vya maoni sijui mnazunguka huko, msivilete kwangu. Don't bring it in front of me. Kabisa. I am so serious. Bahati nzuri Kiingereza changu kile cha ukoloni, nafikiri nakosea. Hapo vipi? Hata Makanika ni kwa sababu ameenda Marekani huko, lakini kule China alitoka na Kichina tu. Kiingereza kaenda kuongezea Marekani. Lakini mimi hapa hapa hata huko Marekani sijaenda sana. Lakini Kiingereza changu wala sikosei. Mbona wale watoto wangu wameenda chuo kikuu, nikiongea Kiingereza unaona baba naye. Sisi tuna ile lugha ya zamani. CCM oye! Vijana oye! Mheshimiwa mbunge Makanika nikushukuru. Huyu ni mtoto wa 12 kuzaliwa na mtoto wa mwisho. Sasa haya maono aliyoyaona, mimi nimekuwa mbunge miaka 15 sijafanya haya uliyoyafanya. Hapana. Kila kitu lazima tukumbuke historia. Sijui huyu aliyekufundisha kufanya haya, wewe umeanza ndio wa kwanza. Sasa kama ni wa kwanza, umekosha mioyo yetu. Nimemwambia mwenyekiti wa CCM wa mkoa Kwamba huyu vipi, asema huyu anafaa, aendelee asiendelee, aendelee. Sasa haya majungu mengine hebu tuyaache, ahetee.
Hakuna mtu ambaye amekuja kujiunga kwenye chama cha siasa hana matumaini, hayupo duniani kote, kwa sababu hata kama hautaki kuwa na level fulani, lakini una matumaini ya chama chako kiweze kushika hatamu. Ni kweli si kweli? Kweli. Sasa nyinyi nyote mna matumaini, lakini matumaini ya kijana ni matumaini ambayo yanahitaji muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu kijana bado ana safari ndefu ya kwenda. Sasa katika matumaini haya huwa kunakuwa na vikwazo vingi sana, na vikwazo hivyo mara nyingi sana vinalenga kundi hili la vijana, vinawakwamisha, hawafikii katika ile hatima. So unaona hivi mwenyekiti, maana hawa vijana tulionao hapa, wewe na mimi na mwingine akija anataka nafasi ya uongozi, migongo ya hawa ndiyo inapandwa. Hawa ndio watakimbiza huko itifaki kwenye kata zetu, hawa ndio watahangaika kwenye mikutano yetu ya kisiasa, hawa ndio ambao tutawapigisha jaramba hapa kwenye barabara zetu, wanakimbia na kushuka kupokea wageni. Nini tafsiri yake? Wanakuwa ni sehemu ya kutumika katika kufanikisha malengo ya chama na malengo makubwa ya viongozi ambao tunawapata. Tumefanya baraza na tumeweza kuona namna gani jumuiya zetu tuziwezeshe ili ziwe na meno ya kujisimamia wenyewe. Mimi ni mbunge leo Makanika, kesho naweza nisiwe Makanika, akawa mwingine, lakini chama hiki kitaishi, jumuiya hii ipo. Tunaelewana ndugu zangu? Akitoka alikuwa Mayunga ndio mbunge wa jimbo hili, sasa hivi si hayupo, sio mbunge, si ndio? Na mimi filosofia yangu mwenyekiti, uelewe, watu wanashindwa kuelewa. Huwa nathamini kitu cha kwanza, kuacha, wanasema wao kule Marekani, kuacha legacy. Hiyo ndio unaweka cha kwanza kabisa. Nataka nifanye kitu ambacho nikiondoka, upende ama usipende, Makanika lazima aseme pale Makanika. Na mimi huo ndo msingi wangu. Yaani leo hii mimi nitajisikia fahari na hicho nasema hivi, kwa nguvu ama zangu ama za yule, lazima hii wilaya siwezi nikaikuta iko kwenye tawi, ofisi ya tawi, niiache kwenye tawi, sikubali. Leo hii chama hiki kimenipa heshima kubwa kubwa. Hawa wazee wenye mvi, kakangu Abuya, hawa ni wazee wenye mvi, nasimama mbele zao, na ili utambue mawazo yangu ni mdogo na kichwa hiki nitakayofikiri yatawaongoza na wengine wajaribu kuiga kama mimi ninavyofanya. Kwa nini? Kwa sababu hata mengine ninayoyafanya na watakaokuja kufanya nyuma watakuwa wanaiga Makanika. Ni kwa kuwa wamemuona Makanika. Nina mpango kabambe. Mwambie mwenzio ana mpango kabambe. Mwambie mwenzio ana mpango. Sasa huo unaufunga kwenye bracket huo. Huo unaufanyaje? Na ufunga huo. Ila nenda nayo ana mpango nini? Ana mpango nini? Lazima Chama cha Mapinduzi kinapokwenda kwenye uchaguzi kinaenda kina guts za kushinda. Na ndugu zangu, msisikilize haya maneno. Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wawakilishi ambao tunamwakilisha kwenye ngazi ya huku chini, kama ni mzigo wa aisee tumeupiga. Hiyo ujue tumeupiga, na hatuoni haya kusema tumeupiga, kwa sababu wewe ukitaka yale yote unayoyataka yawe yamekamilishwa, wewe uzewaya weje yosi ya wao waya maze yosi yo murugo wao ninda kuiza byose, si ndio? Hii ni siasa, lakini ni siasa inayohusu maisha ya watu. Lazima tudili na maisha ya watu wa chini. Unaposema mazuri yanayofanywa na kiongozi aliyepo, ndipo unapojenga msingi wa chama chetu kushinda kwa uharaka.
Ni matokeo ya mchakato, na kwa kuwa ni matokeo ya mchakato huwa tunayaacha mbele za Mwenyezi Mungu, sio mbele ya kiongozi yoyote. Makanika leo yupo kavaa kakwa hasi. Wewe ambao umejiandaa na nguvu zote kupambana na Makanika, sasa si utapambana na kivuli? Si ndio? Tufanyeni kazi. Twendeni tukafanye kazi. Na mimi uhusiano wako mimi na wewe, cha kwanza ni Chama cha Mapinduzi, lakini cha pili ni kazi ya kuhudumia wananchi, ndio inayotukutanisha mimi na wewe. Na inabidi tukikutana, salamu ya kwanza CCM oye oye. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mbunge, tuna mpango 1, 2, 3, 4, 5. Tukifanya hivi tutakiweka chama chetu katika kata yetu ya Mwandiga, tutakiweka chama chetu katika kata yetu ya Nkungwe, tutakiweka katika sehemu kata yetu fulani na fulani, ili kiweze kujitetea mbele za wananchi. Wananchi hawadanganyi, kwa sababu tuliowaahidi inabidi yakatekelezwe huko kwenye makata yao. Tukiyafanya yale, tukiyatekeleza yale, ndiyo msingi wa chama kikubwa kama hiki kuendelea kushika hatamu na kudumu. CCM oye!